Huko very stingy,
Sina shida, mimi sina shida, eh? Kwa miaka 6 nimejaribu vile nimeweza,
Kumbe hata maana ndio maana ulimwacha,
si ndio?
eh?
kwa sababu ni stingy. Au vijana wa siku hizi, au vijana wa siku hizi
Very stingy. Hawa vijana hawa.
Nimejaribu sasa vile naweza, na sasa
hawawezi tunza bibi,
Imagine mtu ati hata kuchange mtoto diaper ni shida, ati ni culture, anga sijui vyombo hawezi osha
wacha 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 kuwe wako, eh?
hata hawezi hata hawezi ingia jikoni apike.
na ni yeye amekulia.
Sasa mi, si mimi nimekupea.
Na alisema mnakubaliana mtasaidiana.
Imagine nikifika hivi kwao na sikudanganyi, nikifika tu hivi kwao, mama yake anaanza kunipatia matumbo nioshe.
Uona kuuliza swali, nataka nikuulize swali, eh? Wewe
Mimi nakaa kuosha matumbo?
Tumbo iko na shida gani kwani?
ya juu sana, eh? Sasa hiyo umekuwa wa juu, no, sasa hiyo umekuwa wa klasi wa juu sana, eh?
Mi ninuke vibaya mimi mwenye niko nanuka tu stress zangu mzuri mzuri, sina sisikiki kwa hapo, sisikia kwa hapo, lakini mamake hawezi mwambia amka uoshe hizo matumbo.
Ukumbuki ile time ulikuwa unakaa hivi hata kitu hata mtu hataki kuangalia, eh? Ukumbuki time hakuna mtu alikuwa anataka kuangalia, eh?
Mimi ndio mwenye sasa nitaambiwa nizioshe.
Sasa hii umekuwa na Mwaniki na wacha nikuambie, wacha nikuambie huyu Mwaniki oyinza pata ile pesa naye.
Na kwanza huyo mamako ako na standards za bure hapo, anajifanya hapo na hana pesa. Wachana na stori za Mwaniki.
No, siwezi toka kwa story ya Mwaniki na ndiye kap.
Ai.
Mambo vipi, kama kawaida, this F001, your number one online channel where we educate, we entertain, and most importantly, we empower guys. If you're new here, you know how we do it. Like, subscribe, and definitely don't forget to share. Anyway, a happy new year. Hoping you're doing fine and you're quite blessed. And if you're joining us for the very first time, this is a very fantastic channel where you learn different things throughout different episodes. And being a new year, we thank you for being with us. We appreciate you for always coming back. And it's quite hot from this part of Nairobi. And feel welcome, feel at home, tell a friend to tell a friend. This is a video you've all waited for. And I've also taken my time to look for all the parties and to ensure all of them are present so that we can have a candid conversation. Yote yamefanyika and it is not new this year. These are things that we've seen last year, the other years, and it has been happening. Today is them, tomorrow could be you. And like I always maintain, watch without judging because we are all sinners sinning differently. Sitaongea mengi sana, ila kuwashukuru wote kwa kuweza kukuja, kwa heshima yenu wote, na sijawaita vita. Najua jana vitu havikuenda vizuri, but yole yalishafanyika. Na thank you for coming, brother. I know it must be tough for you. Na vile nilikuwa tunaongea tu, hizi vitu zinafanyikia watu wengi.
Mm,
The best thing as a man is to face your fears, because if you run away from them, they'll still be there.
mm,
You have two kids together and they are looking up for you and up to you guys. Leo mnaweza achana, ni wewe wao watasuffer, hawatataka kujua mama alifanya nini, baba alifanya nini. So saa zingine nasema tuweke kiburi kando kidogo, ndio tuweze kuchambua kila kitu, tujue, na kama wewe ni wa makosa una accept.
mm,
Juu sijawaita vita, tumeitana hapa at least tukuwe na suluhisho.
mm.
Na kila mwanaume mwenye anakuja hapo wanawauliza swali moja, every river has its source. 'Cause mlianza pale, kuna kitu ulipendea madamu, mmekuwa na safari yenu na changamoto yenu. Labda utueleze tu safari yenu imekuwaje tangu mpate vile ulimpata mpaka tukafika pale tuko leo.
Oh, mi nashukuru sana kuwa nti umetuita siku ya leo, na nashukuru Mungu kuwa nti ametuwezesha kuwa nti tunaweza fika hapa. Siku ya leo, jana na vile kuliendelea na ilikuja hivyo, na nami nilikuwa nashuku kitu, so ilikuja niliconfirmisha nti kuna kitu nilikuwa nashuku ilikuwa ya ukweli. Kwanza mwanzo hii familia yangu tumetoka mbali, tumekuja, nilipata huyo bibi yangu kama tuko church, tulikuwa church, so kitu sikujua baada alikuwa anasoma, hakuwa amenieleza vizuri, lakini sasa wakati alikuwa anasoma, alikuwa anafanya, alikuwa university, tuliendelea kama tunapendana, tunaongea. So shida mahali ilitokea, I think ilikuwa kama second year yake ya university ndiye alikuja akapata mimba ya mtoto wetu wa kwanza.
So vile alipata mimba, mambo ilianza kuwa nti inaharibika, hakuna watu walikuwa wanamlipia tuition. Sasa watu walikuja wakajamu, nasema wawezi mlipia kama ako mimba, either alipiwe na bwana yake ama aoleke. So juu nilikuwa nimempenda na nimeamua nti nitachukua responsibility zote, nilimwambia nti it's okay, tutakuwa pamoja na nitamwangalia niweze kuona nti hii maneno imekuja izaisha na tuizaendelea na life. Nilimwangalia, alikaa na mimba hadi time alizaa, na hiyo time vile alizaa, juu hakuwa na mtu wa kumwangalia kwa nyumba, na mimi nilikuwa na hustle juu kazi kuwa nilikuwa natafuta just vibarua, napata ile napata, naleta kwa nyumba. Nilifikiria nti nikiwa na yeye tuinza saidiana na naye juu alikuwa sasa amepata mtoto, nilikuwa mara ya kwanza. Unajua wanawake akipata mtoto mara ya kwanza wako na vile wana behaving. So alisema anataka alete sister yake tuishi na yeye. Alileta sister yake, tulianza kuishi pamoja, tulikaa pamoja, anamwangalia na hustle, natoka narudi, naleta ile nimepata. Kama mtu mwaminifu, ile kitu umepata ndio naleta kwa meza, mnaiprogramia na familia uko nayo. So vile tuliendelea, alimaliza vile alianza kuwa anti maisha imeanza kurudi, ameanza kujisikia na mtoto naye ameanza kuwa. Nilimwambia najua juu niko na tu pesa nimeweka weka, siyorudi osome umalize ile masomo ulikuwa uko nayo, ndio tuweze kuwa nti tuiza pata kazi. Ukipata kazi uweze kuwa nti angalia watoto, tusaidiane, nikifanya hii nao inzafanya hii. Tulikuwa tunaelewana vizuri na hakuna kitu tulikuwa tunafanya kama tujaongea. Kila kitu tulikuwa tunakaa chini tunaongea, tuna discuss na tuliongea. Alirudi shule, alisoma akamaliza. Wakati alimaliza ndio alianza kutafuta kazi. Alipata kazi ilikuwa mbaya, hawakuwa wanamlipa vizuri. Mimi na mimi nilikuwa nimepata kazi huko kwa ceramics juu nilikuwa nafanya Kariakoo, itabidi nilikuwa nafaa nirauke niende kazi, nikirudi juu kazi tunatoka kitu saa 8 saa 9 narudi, na naye akitoka shule mwisho ya mwezi ile amepata, juu mimi napata kila siku, analeta na mimi naleta yangu, na nilikuwa mimi na save. So vile nilisave, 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 ndio nilimwambia najua tutafute kazi nzuri. Ndio tulienda na aliniambia anahitaji pesa anunue kazi aweze kuwa na kazi nzuri, ndio aweze kuwa anti anaweza pata pesa nzuri ambapo aweze kusapoti familia yake na aweze kuona anti na mimi ananisaidia tuweze kusaidiana kama bibi na bwana. Juu tuko na watoto wawili, tunafaa tuwaangalie na tunafaa tuwapeleke mbele juu waweze kuwa na maisha nzuri, wasipitie ile maisha yetu, wao wakuwe nti wako vizuri. So tuliendelea, nilimpea pesa, nilikuwa nimesave tu pesa na in fact hata zilikuwa zinafika, zilikuwa zinabakia, Kitu nilifanya, nilienda nilikopa kwa marafiki wangu, hata naye anajua nilikopa pesa na nilimpea aweze kuwa anti ananunua kazi. Alinunua kazi na alipata kazi nzuri. Mwezi wa kwanza alikuwa mzuri sana, mwezi wa pili alikuwa mzuri, mwezi wa tatu alikuwa mzuri. Kuanzia mwezi wa nne ndio mambo ilikuja ilianza kubadilika. Nilimuuliza, kwani kunaendaje siku hizi? Tia, mi narudingi nimechoka, hata niko na vitu mingi za kufanya huko kwa shule, kazi ni mingi. Nilimwambia lakini kuna majukumu yako ambapo kitambo hukuanga hivyo, ulikuwanga mtu mzuri na kila kitu ulikuwa unafanya vizuri, na hii majukumu yako yote, kusema ukweli, umeisahau, umesahau mahali tumetoka, umesahau mahali nimekutoa. Kunijibu aliniambia tu, mimi hii majukumu hata nao inanisaidia. Ndio nilimwambia hey, kwani saa hii kumebadilika sasa, mimi ndio nafaa nikuwe nti nafanya vitu zote ulikuwa unafanya.
Sasa juu umepeana hiyo stori yote, ilikuwa lazima upeane historia ya familia.
Unajua hii mambo inafika inakuwa too much.
Sasa unasema ati mimi nilikuwa nakufanyia madharau.
Juu sasa
Ebu waambie ni madharau gani?
Si
Juu zingine sio madharau, zingine sio madharau, zingine tu ni kuongea ile ukweli yenye iko.
Unajua mimi ndio naongea kwanza, so wache niongee kwanza, eh?
Si umeongea, umepeana familia historia mpaka nashindwa, kwani tumekuja history class?
Ama sasa ama sasa wewe ndio ama sasa wewe ndio uko na nguvu sana.
Hakuna nguvu niko nayo, na kuuliza tu swali, lazima uambie umati, kila mtu historia yetu yote.
Eh. Unajua hii kitu inauma kama mimi mahali tumetoka, nikijiuliza wewe kama saa hii vile umekuwa nti unaona nti umepata pesa anyway, na hiyo ndio I think ndio maisha ya wanawake wa siku hizi, umekuwa hivyo.
Ni madharau gani hizo zenye unasema ndizo nataka kusikia?
Juu sasa ukipata pesa unaona nti umeenda sana na unasahau baraka inatoka kwa Mungu, na hiyo pesa umepata unaweza pata kesho yake zimeisha na utahitaji kurudi kwa, eh?
So wewe wema wako ni usikie nimewacha kazi, si ndio? Ni nirudi venye nilikuwa maskini, si ndio?
Kwani ile time tulikuwa tunaongea hiyo miezi ya kwanza, miezi 2, miezi 3,
Hiyo ndio wema wako. Uko jealous tu, yaani hakuna siku utawahi appreciate, si ndio?
so ulikuwa mzuri sana, hmm?
Kwani saa hii mi si mzuri?
Kwa nini saa hiyo umebadilika? Kwa nini ulibadilika? Juu ni miezi 3, miezi 4 hivi ulibadilika, hmm? Ulibadilika to the extent sasa mimi ndo nafaa nikufanyie mimi ndo nafaa nikufanyie kazi, eh?
Kubadilika ni wewe kukuambia uoshe hata vyombo zenye wewe mwenyewe umetumia, si ndio? Kubadilika ni kukuambia uoshe vyombo, si ndio?
Mimi ndo nafaa nikufanyie kazi sasa, hmm?
Wachana na hiyo. Hebu nikuulize, uko hapa, si ndio? Ni nani mwenye anafaa kuprovide chakula kwa nyumba?
Mhm.
Sema tu ukweli. Nani anafaa kuprovide chakula?
Kwani chakula sikuwa na provide, eh? Kwa miaka 6
Unajua ina depend.
Wacha ajibu, wacha wewe si umeongea, mwache ajibu.
oh no, kwa miaka 6 si nilikuwa na provide chakula yote, hmm?
Unajua pia ina depend.
Nina depend na nini?
Unajua saa zingine mwanaume anaweza kuwa mapato yake iko chini, mwanamke akiwa nao pia anaweza provide.
Hatujakataa, lakini we nikuulize, si Christmas ulikuwa na familia yako?
Mhm.
Na niko sure mwaka mzima ulikuwa tu umesave, hata kama huku umesave pesa mingi, at least uliwanunulia chapati na nyama, si ndio?
Mhm.
Si ndio? Ile kidogo nyama ni 200, si ndio?
Mm-hmm.
Unga ya chapati ni pesa ngapi? 200, si ndio? Hiyo ni mia ngapi?
Mm.
Tano, na ununue kamboga kamboga hapo nje, si ndio? Sasa mbona yeye hakufanya hivyo?
Hebu
Alikuja na marafiki zake tarehe 25 wakakula unga yenye mimi nilikuwa nimeleta kwa nyumba, na kuku zilikuwa ngapi?
wacha nikwambie, wacha nikwambie, eh?
Walilarua yote, hakuna hata chochote kenye kilibaki, mpaka watoto hawakupata hiyo chakula.
Wacha nikwambie. O, kama umenisikiza vizuri, kama umenisikiza vizuri, tulikuwa tunaongea mara ya kwanza Hii mambo yote tulikuwa tunaongea, tunasaidiana, eh?
Niambie sasa, wewe kama ni mimi ungesikia aje? Ungesikia aje?
Na familia tumeishi kama tunasaidiana.
Mbona saa hii hutaki kusaidiana venye unasema?
Kwani saa hii vile amepata mtu ambapo anamleta kwa nyumba, ati mimi nasimama hivi nawaangalia, eh?
Mbona hutaki kuprovide chakula?
Na yeye anaona, na yeye mwenyewe anajua vizuri nawaangalia. Hata nikipiga simu anaangalia hivi, hmm?
Sasa kwa hivyo hutaki nidropiwe, si basi ungeninunulia gari ya kunidrop?
Mimi nawaangalia, hmm?
Ama
Nawaangalia ni sasa, ni vile nimewaangalia na wao wameona.
nikikuitisha hata pesa ya kuchukua bike hutaki kunipea.
No, saa hiyo umeona nti sasa umekuwa sana.
Na mimi nipate mtu mwenye anaweza nisaidia. Kwani nalipwa pesa ngapi kwanza?
Oh,
Bro, walimu wanalipwa pesa ngapi kwanza? Hiyo yenye anashinda akitajachada ye huku kote.
hapo ndio ungekuwa mzuri sana.
Eh?
Jongejua nti lazima familia yetu tusimamishe familia tukiwa wawili, eh?
Ni pesa ngapi yenye mimi yenye nalipwa kweli? Nikipata mtu wa kunidrop nitakataa kama we ni mimi.
Hebu acha mimi pia
Kwani hiyo kukudrop
Ah,
niulize sawa. Kama pia nataka kuuliza mkubwa swali hapa, ama si swali. Unajua huyu madam vizuri. Mimi vile nimekuita kwa heshima na umekuja, mimi nitaenda tu direct to the point. Vile nilitazama simu yake, niliona mko na mapenzi yenu ya siri, uhusiano ya kisiri.
uhusiano ya kisiri
Tuliona ulimtumia pesa siku ya Christmas. On second nikikumbuka, sijui uliwapeleka out ukamrudisha na watoto wake wawili.
30 second pelekwa out,
Mzee wake ndio huyu, mi sijui kama unajua mzee wake ama wewe unaweza sema nini hapa juu. Wewe pia lazima tu ujitetee au ameongea yao.
Mimi huyu bibi namjua, ni tunafanya kazi na yeye.
Mm.
kwani unaniita bibi? Kwani sina jina?
Oh, Mama Alice.
Mm-hmm.
Na huyu Mama Alice tulikutana na mimi niko ama widower. Na yeye pia akaniambia yeye ni widower.
Mm. Alikwambia hivyo.
Yes.
Mm.
Asi ni the same tu.
Sasa mimi nikaangalia nikaangalia nikaona vile she is very hardworking, ako na watoto. Nikaona pia mimi niko na watoto wangu na mimi ama widower vile yeye ameniambia ana bwana. Nikaona pia naweza nikamsaidia.
Lakini widow wana, kwa simu ulikuwa umeshamwambia nti unamuuliza kuhusu mimi kwa messages, ulikuwa unamuuliza kuhusu mimi.
Mimi sikumuuliza,
Messages ziko, hiyo simu niko nayo kwa nyumba
Kaa alikwambia yeye ni widow.
inaonyesha ulikuwa unamuuliza, eh?
Hukujua ako na bwana.
sikujua.
Hujaijua hizi siku zote ako na bwana.
Lakini sasa kwa nini ulikuwa unamuuliza, eh?
Kwani unadanganya?
Kwa nini ulikuwa unamuuliza kama eh?
Si baadaye nilikuja nikakwambia niko na bwana. Na you chose to stay ama huku choose ku stay. Mbona una play the saint?
Niliona at least niwe na huruma, kwa sababu hawa watoto kama wako na shida na wewe pia uko na shida, haistahili kuwa hivyo. Ndio maana
Lakini hata afadhali songenifikia hata mimi uniongeleshe, eh? Uniulize kwani hii mambo inaendaje, na so ulikuwa unaona nawaangalia, eh? Hata na wanapiga simu no,
Wewe ulikuwa unatuangalia aje? Unajua unashinda ukijificha ficha, unajificha ficha.
si nilikuwa
Ati ulikuwa unatuangalia, ulikuwa unatuangalia aje?
nimesimama na waangalia, mnatoka kwa gari, unatoka kwa gari, unatoka kwa gari maso unataka mnakaa hapo, unamaliza unamhaga, nikikuuliza unaongea vile unataka. Juu mimi nenye sitaki mambo mingi,
Wewe unataka
ndio
nilikuwa na kunyamazia.
niongee aje na hiyo wakati hata unashinda tu umeninunia, umenuna, umenuna.
mimi nilikuwa nakuangalia, lakini sikujua kama wewe ni bwana yake. Hata nilifikiria ni caretaker.
Oh, okay. Lakini sasa saa hii mimi kwa uamuzi wangu, sijana aliniambia watoto ni wake. Turudi kwa nyumba na aliniambia watoto ni wake, na alisema nataka kwenda na vintu, na nilisema okay, chukua vintu unataka.
Hizo vitu tulinunua na wewe. Na juu ni mimi mwenye naenda na hawa watoto wangu wawili, hawatateseka.
Nilimwambia achukue vitu anataka, eh?
E, nitachukua zote.
Akuja aoleke kwako na watoto.
Ati nioleke kwake.
Aoleke kwangu.
Eh, si mlichukuana?
Kwani mi namtaka? Mi simtaki.
No, mulichukuana, eh?
I was there for the money I beg.
Mulichukuana vile mulichukuana, mimi nimekubali, eh? Nitaendelea na maisha yangu, maisha nilikuwa nayo, nimeteseka sana, niwalishe, niwalinde. Umemuona amefanana hivi, eh?
Si uende.
Na sasa mimi nimeamua, mimi kwangu kama mimi sina shida, mimi sina shida, eh?
Ukienda imagine hakuna dem atakukubali na hiyo kukua hivyo venye uko very stingy.
Kwa miaka 6 nimejaribu vile nimeweza.
Kumbe hata maana ndio maana ulimwacha,
Si ndio?
Eh?
kwa sababu ni stingy. Au vijana wa siku hizi, au vijana wa siku hizi
Very stingy. Hawa vijana hawa.
Nimejaribu sasa vile naweza, na sasa
hawawezi tunza bibi,
Imagine mtu ati hata kuchange mtoto diaper ni shida, ati ni culture, anga sijui vyombo hawezi osha
wacha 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 kuwe wako, eh?
hata hawezi hata hawezi ingia jikoni apike.
na ni yeye amekulia.
Sasa mi, si mimi nimekupea.
Na alisema mnakubaliana mtasaidiana.
Imagine unashindwa hiyo ni nini?
Ona, ona mister, mister, ona, si mimi nimekubali,
Ah,
Hivyo ndivyo bibi anafaa kutunzwa na bwana.
mimi nimekubali, mimi nimekubali.
Hiyo ndio swali nauliza.
Wewe chukua bibi na watoto wako.
Mbona wewe hutaki kukubali makosa yako? Hiyo ndio swali.
Juu sasa mimi makosa yangu hiyo ndio sioni, ndio maana siwezi kubali, na juu siwezi kubali, nimekupea bibi na nimekupea na watoto, si ndio?
Oh, haunanga makosa, si ndio? Mimi ndio mwenye amebeba makosa yote, si ndio? Kwa hivyo hawa watoto wenye nilizaa, kwani nilizaa peke yangu, eh?
So, ta, so ulikuwa na so ulikuwa na so ulikuwa unawanunulia shopping, so ulikuwa unawaangalia, so kuna shule
wajua nani?
utawashomesha, utawalisha, na mimi nimekupea na hakuna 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 kitu sasa mwenye niambia saa hii kama watoto ni wangu utawarudisha kwangu wakuwe peke yao, wakiwa peke yao, si wewe urudi.
Hawa watoto sio wake, ni wako, ni damu yako, unasikia? Sio watoto wake, si yeye amewazaa. Hey.
Wewe ende, mwende mna Mwaniki.
Mi sijakwambia ati hata ni lazima nikae kwako, lakini watoto wangu nao nabeba.
Eh, sasa mimi mister, angalia hii kitu. Mimi unajua mimi napenda kusolve hii issue mapema. Mm? Tujakuja hapa kugombana, tujakuja hapa kuargue, tujakuja hapa kukosana.
Kitaka si uende, we enda. Hata sijui mbona unashinda ukiongea. Just go.
Kitu mimi nasema si walikubaliana kuwa na huyu mwanaume
Ah, si uende. Kwani umetubebea uhai jameni?
na alimwambia ana mwana ana bwana,
Ati ukienda tutakufa. Just go.
na amemwelezea vizuri ako na watoto, eh? Na jana huyu aliniambia watoto sio wangu, ni kumaanisha anaweza kubeba watoto
Mi sikusema watoto si wako. Unaona venye wanaume wanapenda kuwekelea wamama maneno.
aende na watoto wake
Nani alisema hizo?
na nani aende kwa bwana yake.
Wewe ukitaka enda, watoto watakuwa, utakutana nao kwa barabara wakitembea.
Eh, si mwende kwa Mwaniki sasa.
We enda,
Mwaniki, mimi nilikuwa nakupea heshima vile nilikuwa nafikiria nti wewe ni wa principal wa shule na nilikuwa nafikiria wewe ni mwanaume kamili, lakini nimeshangaa sana, eh. Juu hata hii issue ikifika shule huko sijui watachukua aje, eh.
we enda. Mbona unashinda ukisimama hapa?
Sasa mimi nimekupea yeye, eh, na nimekupea na watoto,
Unashinda ukisimama, oh, nimekupea, nimefanya, nimefanya.
mi muendelee, si tumemaliza na hii maneno, eh?
Go! I beg, you are not God ati utashinda umetushikilia uhai.
Ama kuna kitu ngine? Mi sina issue ngine, eh.
Ami nimeshukuru, hata mimi sitaki hata mambo.
Hiyo mambo ngine wacha tuione baadaye.
Bigalka umeamua.
Aende tu. Sasa anashinda ametushikia uhai. Oh, nitakupea. Oh, watoto sijui watunzwe. Si aende, kwani yeye ni Mungu anatushikia uhai?
Sisi tunasema mtoto akililia wembe mpe, ila kusema ila tukusema nikatie hiyo kitu ndugu yangu, inshallah.
Ni sawa ala.